Wakorinto wa pili sura ya 10 na mstari wa 12. Soma kwa Kiswahili.
Biblia inasema Korinto wa pili 10:12, kwa kuwa hatutathubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao wanaojisifu wenyewe, wala kujilinganisha nao, bali wao wenyewe wakijipima nafsi zao na nafsi zao na kujilinganisha nafsi zao na nafsi zao, hawana akili.
Unajiweka kwenye hali ya upumbavu.
You're putting yourself in a foolishness position.
Kuitwa asiye na akili manake ni mpumbavu.
That means you're a fool.
Usijiweke kwenye nafasi hiyo kwa kujilinganisha na mtu mwingine.
Don't put yourself in that position by comparing yourself to another person.
Kama mimi hapa ni mchungaji, nina huduma, nikachagua kujilinganisha na yeyote Tanzania hapa, na yeyote duniani hapa, wako nitakaowaona wako chini yangu, nikachagua kuwa na kiburi.
If myself here, I am a pastor. I have a ministry. I choose to compare myself with anyone here in Tanzania, with anyone in the world. They're the ones I'll see that they are lower than me, and I'll be having pride.
Wako nitakaowaona wananizidi, nikachagua kuwa na wivu.
And the one I'll see, they are ahead of me. I'll choose to be envious.
Wako nitakaowaona wako juu na mimi siwezi, nikajihesabu mimi ni kinyangarika, mimi ni kama tambara tu la deki, sifai kwa chochote.
There are others I'll see, they are above, and I cannot be like them. And I account myself, I am just a small person. I am just a rag. I am not worthy of anything.
Hayo yote matatu sio mapenzi ya Mungu, ni ujinga.
All these three things, they are not the will of God. It is foolishness.
Ndivyo Mungu anavyonitaka.
That is how God wants me to be.
Na hiyo tayari ikikaa moyoni inazalisha kitu kinachoitwa uchungu, kwa sababu kwa uhalisi Mungu hakumuumba yeyote kati yetu awe wa pili kwa yeyote, awe wa mwisho kwa yeyote.
And that one ready, when it stays in your heart, it births bitterness. Because reality, God not create anyone among us to be second to anyone, to be last to anyone.
Kila mmoja ameumbwa awe wa kwanza.
Everyone is created to be the first.
Ndio maana hujawahi kuona hata mmoja anayefurahi kuwa wa mwisho.
You have never seen even once. You rejoice to be the last.
Kila mwanadamu ameumbwa awe wa kwanza, lakini tutakuwa wa kwanza kwa kila jambo?
Every person created to be the first. Will you be the first in everything?
Hapana.
No.
Mungu aliweka wewe utakuwa wa kwanza kwenye kuvoko.
God kept it. You be the first in the vocal.
Mungu akaweka mwingine atakuwa wa kwanza kwenye kuhubiri.
Another person will be the first in preaching.
Mungu akaweka mwingine atakuwa wa kwanza kwenye kupiga chenga akafunga magoli.
God kept and to be the first in being a good footballer.
Mungu akaweka mwingine atakuwa wa kwanza akitengeneza mchuzi.
He also kept another one. You be the first to make a good sauce.
Wengine hata wakifanyaje hawawezi kutengeneza mchuzi mtamu kama ule.
And if anything you do, they can't make a good sauce like that one.
Mwingine akawekwa kwenye hayo hayo ya mchuzi, yeye akawa na neema kwenye chapati, huyu mwingine akawa na neema kwenye ugali.
Another one he made in the same sauce, but having a grace on chapati, having a grace in ugali.
Hatupaswi kuoneana wivu, ni kuelewa ni namna Mungu alivyomweka huyu mtu.
You're not supposed to be envious to one another. The way God made this one, there are other things they need practice, yes, but you won't overcome the ones who are in that position by God himself.
Yako mambo mengine yanahitaji mazoezi ndiyo, lakini hutawapita waliowekwa kwenye hilo eneo na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini unachotakiwa wewe kufanya unapojitahidi kuongeza potential yako kwenye eneo lingine, isiwe kwa kujitafuta kuwapita wengine, bali iwe katika kutafuta kuwa bora wewe.
What you're supposed to do when you try to increase your potential in another department should not be by finding yourself to overcome other people. The process to be the better self of yourself.
Ukielewa iko potential ndani mwako ambayo bado hujaifikia, endelea kujitanua, endelea kujitanua ili ufikie hiyo the greatest potential yako wewe, sio katika kupambana na kulingana na mwingine, kwa maana hujui yeye amepewa jukumu gani, hujui yeye amepewa neema gani, hujui yeye amepewa silaha ipi.
Knowing the potential inside you, they have not yet reached upon it. Keep on stretching yourself. Keep on stretching yourself so you can reach out great potentials. Not to fight with other people. You do not know what they're given to do. You don't know what the grace are kept upon them. You don't want the weapon they're given.
Kwa hiyo wewe usitafute kuwa kama yeye.
Don't seek to compete.
Kule jeshini wako wanaopewa silaha za rashasha zinaitwa hizo, ni risasi za kawaida tu, zinaweza zikaenda nyingi ndio, lakini sio sawa na watakaopewa mizinga, sio sawa na watakaopewa ndege zikawa na bunduki za kwenye ndege, sio sawa na watakaokuwa wanarusha makombora.
They are in the army. They are given these small, small weapons. They're just normal bullets. They can go so many. The one are going to give them the big ones. Those who have been given the flight, having the weapon on the flights, they are not equal. The one that will be throwing the bombs.
Kwa hiyo kila mmoja sawa sawa na alivyowekwa.
Everyone according to the way they are kept.
Huyu wa makombora hata mdharau aliyekuwa na bunduki, na huyu mwingine hata Utamdharau kwa sababu yeye ana ndege.
They won't despise having the small guns. Because he has a plane.
Wote wanahitajiana kwa kazi ile ile ya kushinda jeshi la adui yao, waweze kushinda lengo lilokuwa nalo.
They need one another for the same mission of their enemy, so as to overcome the great enemy.
Kwa hiyo acha mambo ya kujilinganisha na mtu mwingine.
Put away to compare yourself to others.
Wewe unayo nafasi yako.
You have your own position.
Mungu amekuita na vazi la rangi nyingi unalo.
God has called you with a coat of many colors.
Unaye Roho wa Mungu aliyekupa vipawa na karama, utembee katika hizo.
You have the Spirit of God given you gifts. Walk upon them.
Na ili utembee katika hizo, unatakiwa kuwa na upendo.
For you to walk upon them, you're supposed to have love.
Upendo huo, jipende mwenyewe kwanza.
And the same love, love yourself first.
Kwa nini unawapenda wengine bila kujipenda mwenyewe?
Why do you love others before loving yourself?
Mwingine unakuta anajidharau, anajikataa, anaona wengine ndio wa maana.
You find others, they despise themselves. They reject themselves. That others are better than me.
Ndio maana maisha yako yanakuwa hivyo yalivyo.
That's why your life is the way it is.
Ndio sababu unafukuza wateja, ndio sababu unajiondolea kibali.
You have taken away all your customers. You have chased away your favor.
Maana vile unavyojiona ndivyo sisi wengine wa nje tutakavyokuona.
The way you see yourself, it is how us we will see you.
Wewe jikubali, wewe jithamini, wewe jione vile Mungu anavyokuona, na usijali wengine tunasemaje.
Just accept yourself. Just accept yourself. See yourself how God sees you. Don't care others what others say.
Sisi tukisema hufai, haujawa hufai kwa sababu ya maneno yetu tu.
When you say you're not worthy, it's not that you're worthless. Because of our words.
Mtu akikwambia mpumbavu haina maana, wakati wewe unajua una akili, na ndio maana una familia yako mwenyewe, na ndio maana hakuna mwingine anayekulisha, ni wewe mwenyewe unayaendesha mambo yako.
When you say you're a fool, it has no meaning. While you don't have a proper mind. That's why you have your own family. There is nothing is feeding you. You are driving your own life.
Huna sababu ya kuyasikia mambo ya watu.
No reason to listen to the words of people.
Simama katika kile unachokijua ya kwamba wewe ni nani, umepewa nini katika Bwana.
Stand on what you know. Who are you? What are you given by God?
Huo ndio upendo.
That is love.
Hebu sema amina. Hebu sema tena amina. Shinda uchungu,
Overcome bitterness.
kwa sababu Yusufu angechagua
Because if Joseph would have chosen
kuwachukia ndugu zake,
to hate his brothers,
kwa sababu walivyomwonea wivu
because when they envied him,
walikusudia kumuua.
they intended to kill him.
Maandiko yanasema ukisha kusudia kumuua mtu, unataka mtu afe, hata kama ni kwa maombi, tayari umeua.
The scriptures say, once you intend to kill someone, you want somebody to die. Even if it is in prayers, you have already killed.
Na huyo auaye hana nafasi kwenye ufalme wa Mungu.
And whoever kills, you have no part in the kingdom of God.
Hauna nafasi.
You have no part.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Maandiko yametuambia tuwaombee adui zetu.
The scripture is telling us, let us pray for our enemies.
Tunawaombea adui zetu nini?
What are we praying for?
Tunawaombea mema.
We pray good things to them.
Sasa kama hawastahili hayo mema, ndio hayo maombi yetu yatawaua hao wabaya.
If they are not worthy of the good things, then our prayers, they will kill them. The bad people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo wewe hauna sababu ya kuwa na wasiwasi.
No reason to have any worries.
Endelea kuwa na ushirika mzuri na huo Mungu, na huyo Mungu wako.
Have the good fellowship with your God.
Yusufu baadaye wale ndugu zake walisema,
Joseph. Later then the brethren said,
tusiwe na damu yake mikononi mwetu, ngoja tumuuze kwa Waishmaeli.
let his blood not be upon our heads. Let us just sell him to the Ishmaelites.
Kwa hiyo walimuuza kwa Waishmaeli.
So they sold him.
Walivyomuuza kwa Waishmaeli, tunamuona Yusufu ndani ya nyumba ya Potifa
When they sold the Ishmaelites, we see Joseph in the house of Potiphar.
akiwa ana excel, vipawa alivyokuwa navyo vikiwa vinafanya kazi.
When he was excelling in everything, the gifts he had, they were working in the house.
Elewa, sio zezeta huyu kijana, sio zezeta, ana akili, anajua ndugu zake wataka kufanya nini, lakini mpaka awe vizuri kwenye nyumba ya Potifa, sio mtu anayekaa na kujililia, sio mtu aliyekuwa na moods.
He is not a mad boy. He has a proper mind. He knows what his brother wanted to do. Until he was good in the house of Potiphar, not somebody staying and weeping on himself. He had different moods.
Anakaa wanamuuliza una nini? Unajua ndugu zangu walinifanyia mambo mengi sana mabaya, nakumbuka ndio maana.
He said, what do you have? You know, my brothers, they sold me. I remember. That's why I'm sad. No.
Yeye alikaa kana kwamba hajawahi kufanywa mabaya na ndugu zake kabisa,
It's like nothing bad has ever happened to him with his own blood brothers.
hakuwahi kuwaza mabaya.
He has never thought of any evil upon them.
Ndio maana vipawa ndani mwake viliendelea kushamiri, viliendelea kustawi.
That's why gifts inside him, they were able to sprout out. They were able to be seen.
Ndio maana afya yake iliendelea kuwa nzuri, mpaka mke wa Potifa akaanza kuwa anamtaka, kwa sababu alikuwa ni kijana mzuri.
That's why his health, it was going better. Until the wife of Potiphar, he now wanted to sleep with him because he was a handsome boy.
Unajua uzuri hauko nje, uzuri hauko kule saluni, uko ndani.
You know, handsome is not only outside. It is not in the saloon. It is You.
Ni vile unavyojiona, ni vile unavyojisikia, ndivyo utakavyoonekana kwa nje.
It is how you see yourself. It is how you feel. It's how you be seen outside.
Maumbile yanachangia, lakini unaweza ukawa na maumbile mazuri, watu wasione uzuri kwako kwa sababu ya uchungu.
The figure compares. You can have good figure. People not see the goodness upon you because of bitterness.
Ningelikuwa na muda ningekuonyesha kwenye Mithali.
I would show you in the book of Proverbs.
Ukiwa na uchungu, uchungu unaonekana nje, na huo uchungu unaweza kukufanya mtu mzuri wa uso uonekane mtu mbaya kwa jinsi unavyoonekana kwa nje.
If you have bitterness, bitterness can be seen outside. And that bitterness, it can make a beautiful person to become ugly. The way you're seen outside.
Acha kuwa na uchungu kwa sababu ya jambo lolote.
Stop having the bitterness because of any reason.
Ishi kwa upendo.
Just live in love.
Yaani maana yake kama yako mabaya yaliyotendwa juu yako, wewe chagua kuyasamehe.
The meaning is, if there are bad things that were done upon you, just choose to forgive.
Huo ndio upendo.
That is love.
Kama kuna watu wanakuwa hawafikii viwango ulivyo navyo, wewe forbear with them, wewe wachukulie walivyo.
If there are any people, they don't reach your standards, just take them as they are. Just take them as they are.
Wewe kaa katika hali ya kuelewa, wao ni wao na mimi ni mimi.
Stay in a place of understanding that them are just them and you are just you.
Usichague maisha yako kuwa ya uchungu wala kukosa furaha kwa sababu ya mtu mwingine.
Don't choose a bitter life or having no happiness because of somebody else.
Mtu mwingine ni yeye, maisha yake ni yeye.
It is on their own. It is their lives.
Wewe chagua kuishi kwa furaha.
Choose to live a happy life.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kuishi maisha ya furaha ni kuchagua kutembea kwa kanuni ya upendo.
And living a happy life, it is choosing to walk in love.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Yusufu katika kitabu cha hiki cha Mwanzo sura ya 39 unamwona akiwa anastawi sana.
Joseph in the book of Genesis, we see him sprouting very, very well.
Lakini ukisoma tena sura ya 42, ya 43 na 45 utaona alivyowasamehe ndugu zake.
But if you read 42 or 43 and 45, you'll see how he forgave his brothers.
Aliwasamehe sio kwa sababu alipenda, alisamehe ili apate kuishi.
Not because he wanted to. He forgives so as he could live.
Alisamehe ili apate kuwa mtu yule Mungu alikusudia awe.
He forgives so he can get to be a person God wanted him to be.
Maana bila ndugu zake wale asingefika Misri, na bila kufika Misri asingetawala dunia.
Without his brethren, he wouldn't have reached to Egypt. And without reaching Egypt, he wouldn't have ruled the world.
Elewa, Misri wakati ule ilikuwa inatawala dunia.
Then that time, the Egypt, it was ruling the whole world.
Na katika kwenda kwa mambo kama hayo, huwezi kupelekwa na rafiki, unapelekwa na adui.
And in going to these things, you won't be taken by a friend. You'll be taken by your enemies.
Yako mambo katika maisha hayatafanyika mpaka yawe ni kwa sababu ya hofu au ya namna inayoelekea kama chuki, ndipo yatafanyika, lakini katika kutimiliza kusudi la Mungu.
There are things in your life, they will not be done until the reason it is fear or anything become like bitterness. That is when they will happen. But in fulfilling the purpose of God, there is no purpose of the devil that will prosper in your life.
Hakuna kusudi la Ibilisi litakalofanikiwa maishani mwako. Ndio maana Bwana Yesu kwa hekima yake amesema waombee mema hao maadui zako, na atakapoona ya kwamba njia zako ziko sawa, yani maana yake alichotaka ufanye, mahali ulipotakiwa kufika umeshafika, Mungu atakupatanisha na maadui zako.
The Lord, by his wisdom, he said, pray the good upon your enemies. When they see that your ways are straight, what they want you to do, where you're supposed to reach, you have already reached. God will reconcile with your all enemies.
Kwa hiyo maadui zako wapo kwa faida yako mwenyewe.
All your enemies are there for your own prosperity.
Kwa hiyo badala ya kuwaombea kufa, wewe waombee waishi.
Instead of praying for them to die, let them live.
Endelea kuwaambia waendelee kuwepo.
They tell them to be around.
Wana wa Israeli wasingekuwa na historia ya kupita kwenye bahari ya Shamu bila ya kuwaona maadui zao wa Misri wakiwa wanakuja.
The Israelites, they wouldn't have a history of going behind the Red Sea without seeing their enemies. The Egyptians, when they were coming for them, they will see the Red Sea being divided.
Wangeona bahari inagawanyika, lakini wasingekuwa na ujasiri wa kwenda.
They won't have the power to go in.
Lakini waliingia bila kupenda, kwa hofu ya maadui.
But they stepped in the water without loving it because they feared the enemies.
Wanaogopa tukikutwa hapa itakuwaje?
They feared.
Kuna njia hapa ndio, lakini ni hatari, ila ngoja tupite kwa sababu ya kumwogopa adui.
What will happen when they come here? There's a way here. But it is very, very terrifying. Let us just go either way. Because they feared their enemies.
Kwa kupita kwenye maji wakapata ubatizo.
By going through the waters, they got the baptism.
Ubatizo sio jambo jepesi uelewe.
It is not an easy thing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wakapata ubatizo, wakawa wa Musa.
They got their baptism. They became the people of Moses.
Hallelujah.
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 Hallelujah. Wangapi kuanzia leo hawatakuwa wanaombea maadui zao kufa?
How many of us from today, they won't have their enemies to die.
Watafurahi kwa sababu kwanza wanapotokea watu wa namna hiyo inathibitisha upo kwenye njia sahihi.
They will rejoice. When such people happen, it confirms you're in the right position.
Hallelujah.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Siku moja Nikiwa tu ndo nahamia Dodoma,
One day, When I was there, I had shifted to Dodoma.
alikuwako shemasi wetu mmoja kule Morogoro.
We had one deacon from Morogoro.
Nilipokwenda kuona familia, maana nilivyokuja nilikuja mwenyewe kwanza.
I came first alone.
Familia niliiacha Morogoro.
I left my family in Morogoro.
Kwa nimeenda
I went to see them.
kuwaona nikiwa natembea,
I went to see them. When I was just walking,
mke wa huyo shemasi
the wife of the deacon, she told me, Pastor, Pastor.
akaniambia, mchungaji, mchungaji. Nikageuka nikamwona.
I turned and I saw her.
Akasema, hivi unajua
She said, do you know
yule mama aliyekuwa anamtesa mume wangu
that mother who was tormenting my husband there at the workplace?
kule kazini amefukuzwa kazi.
She's been chased away from the work.
Amefukuzwa kazi kama ulivyotamka kwamba atafukuzwa.
She has been chased away from the work. Like how we had declared she's going to be chased away.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mimi nikamwambia, kumbuka ule unabii ulikuwa na kipengele cha huyo mume wako kupata cheo kikubwa.
I told her, remember the prophecy. It had also your husband to get a position.
Kwa sababu tatizo la pale ofisini, boss alimpenda huyo shemasi wetu, lakini wakawekwa wasiompenda kwa sababu ya ulokole.
The issue in the office, the boss loved our deacon. Others not love the deacon because he was born again.
Lakini mimi nikawaambia, yeyote anayejiinua kinyume na wewe kwa sababu ya Mungu wako anainuka kwa ajili ya anguko lake, na kwa sababu hiyo bosi wako atafukuzwa.
But I told him, whoever is raising themselves against you because of your God, he is raising upon his own falling. And his boss was just away from work.
Yeye hakuwa na cheti, lakini alikuwa amewekwa kwa human resource manager.
He did not have any certificate. He was a HR manager.
Sasa accountant ndiye aliyekuwa anamchukia.
Now the accountant, he hated him.
Ni accountant mwenye uzoefu wa miaka 11, graduate wa Mzumbe.
The experienced accountant for like 11 years, graduated from Mzumbe University.
Sasa ana nguvu kwa sababu branch accountant katika mashirika ya umma ndiye anayekuwa 2IC wa branch manager wa jambo la kinini hilo la kiserikali.
He had power because the branch accountant in these organizations, he is the one, he's over the branch manager of the governmental issue.
Kwa hiyo ana mamlaka ya juu sana.
He has high authorities.
Alikuwa anamnyanyasa sana huyu bwana, hata akitumwa kazi hapewi mafao yake, halipwi.
He was tormenting our deacon when he sent to work. They don't even give him the money. They don't pay him.
Kwa mimi nilichomwambia, samehe huyo mama, msamehe.
So what I told him, forgive. Just forgive the mama.
Wakati namwombea aliacha kufumba macho, akaniangalia.
When I was praying for him, he stopped closing his eyes and he looked upon me.
Alikuwa amepiga magoti, akaniangalia, akasema, mchungaji, hujui unachosema.
He was kneeling down. He looked upon me like this. Pastor, I don't know what you're talking about.
Huyu mama kwanza ni kadogodogo tu, jinsi anavyonifanyia natamani kumrarua.
This woman, she's very tiny. But the way she's treating me, I want to strangle her.
Nikamwambia, ukitaka mambo yako yakae vizuri, msamehe,
If you want your things to go well, just forgive her.
lakini kitakachotokea asipobadilika anafukuzwa kazi.
But what will happen? If she won't change, she'll be chased away from the work.
Kweli yule mama alifukuzwa, na baada ya muda yule bwana alipandishwa cheo.
She was removed from the office. And the deacon, he was promoted.
Nikiwa nimeenda Dar es Salaam siku moja, nilipopiga simu nikaambiwa niko hapa mtumishi wa Mungu.
When I went to Dar es Salaam one day, when I just give a phone call, I said, I am here, man of God.
Nilipofika nataja jina lake, naambiwa bosi, unamtafuta bosi?
When I just reached, I mentioned his name. I say, you want to see the boss? You're looking for the boss.
Mimi sikujua kwamba sasa hivi ni boss.
I did not know he was a boss.
Kwa hiyo nikaenda nikakuta kweli ni boss.
I saw he was a boss in a very huge office with a spinning chair like this.
Ofisi ni kubwa na kiti cha kuzunguka. Amekaa hapo, karibu mchungaji.
He said, welcome, pastor.
Yupo kwenye kiti cha boss.
He is in a chair, the chair of a boss.
Unabii ukiwa unatimia, lakini kwa sababu alikubali kusamehe, alivyosamehe, he lived in his career life.
When the prophecy was being fulfilled, but because he chose to forgive, once he forgave, aliishi katika maisha yake ya ile taaluma yake.
Choose the route of love
Naomba uchague njia ya upendo ili tu uweze kuishi katika taaluma yako, katika ndoa yako, katika huduma yako,
that you may live in your career, in your marriage, in your ministry, in your every area of your life.
katika maeneo yote ya maisha yako.
The route of love
Chagua njia ya upendo ili uweze kuishi.
that you may live. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Can you say amen, somebody? Kama unaweza punga mkono wako, sema amina. Sikiliza, huyo huyo anayekuwa sababu ya matatizo moyoni mwako,
Listen. The same who is a source of trouble in your heart, like maybe at workplace, maybe it is in anything.
kama ni kazini, kama ni kwenye chochote, njia ya kujikuta uko juu na unaishi Ni kuchagua njia ya upendo.
The way for you to be above it and for you to live Take the route of love.
Jaribu la kuchagua
The try of choosing revenge, hate, it is a large one.
kisasi, chuki ni kubwa. Hata mimi kwa kuwa ni mwanadamu kama wewe, wakati mwingine hujaribiwa namna hiyo.
Even myself, I am just a man like you. Sometimes I am tempted with these things.
Lakini sikiliza mtu wa Mungu, ukitaka kuishi katika eneo hilo wanaotaka ufe, wewe chagua upendo, chagua kusamehe, chagua kutembea katika upendo.
But listen, if you really want to live in the area when they want you to die, just choose love. Just choose to forgive. Choose to walk in love.
Huko ndiko aliko Mungu wako.
That is where your God is found.
Vipawa vyako vitachomoza, neema za Mungu maishani mwako zitachomoza, na neema ya ulinzi juu yako itakuwako, na lazima utaona ushindi.
And your gifts are going to sprout. The grace of God will be seen. And the grace of protection will be upon you. And you will see victorious.
Yusufu unaona katika hizo sura ninazosema, akiwa tayari anatawala dunia.
In this chapter, I'm saying, he was already ruling the whole world.
Maandiko yanasema vizuri.
The scriptures speak very well.
Baadaye Yusufu anasema,
Later, Joseph is saying, I came here
nalikuja huku, ninyi Mungu aliwatumia
so as God used you,
ili mimi nije huku.
so as I can come here.
Kwa hiyo Yusufu anakuja kuwa msaada mpaka kwa baba yake mzazi, mpaka na kwa ndugu zake,
So Joseph, he's even becoming a help to his own father, even to his own brothers.
kwa sababu Mungu alijua kutakuwa na njaa kubwa mbeleni.
God knew there will be great hunger later.
Mungu alijua kutakuwa na mambo gani mbeleni.
The things that are going to happen in the future.
Mungu akamtanguliza Yusufu.
God took Joseph ahead.
Na Biblia inasema neno la Mungu lenyewe lilimjaribu Yusufu.
And the Bible says, the word of God itself, it tried Joseph.
Lilimjaribu Yusufu.
It tried Joseph.
Kumbe kabla hujafika kwenye hatima yako, kama ni hatima ya utukufu, kama ni hatima ya ukuu, lazima neno litakujaribu.
Before reaching your destiny, if it is a glorious destiny, it is a great destiny, the word itself, it has to try you.
Lazima itakujaribu.
It has to try you.
Kwa sababu fedha ili iwe fedha lazima ipitie katika kuchujwa kwa moto.
Because for money to be money, it has to pass through the process of fire.
Dhahabu ili iwe dhahabu lazima ipite katika moto ili ipate kuchujwa kuwa dhahabu safi.
For gold to be gold, it has to pass through fire so as it can be sieved and to be a very clean gold.
Kwa hiyo wewe, yako mambo utakayopitia, wakati unapitia hayatakuwa tu hewani, watatumika wanadamu.
So you, there are things you'll go through. When you're going through them, they won't be on the air. They'll be used people.
Wewe moyoni mwako utawaita maadui, lakini ni vyombo vya Mungu kwa ajili ya kukutengeneza wewe kuwa vile ambavyo Mungu alitaka uwe.
In your heart, you call them enemies, but they're the vessels of God. They want to make you to be what God wants you to become.
Hebu sema amina mpendwa. Sema tena amina. Sema haleluya.
Hallelujah.
Hata yule aliyesababisha ukamkosa mchumba wako,
The one who made you to lose your fiancé, he is also a vessel of God.
huyo naye ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu Mungu alijua ukiolewa naye kuna matatizo mbeleni.
Because God knew once you're married with him, there are big trouble on your way.
Ukiolewa naye kutakuwa na shida mbele.
If you're getting married to him, there will be huge trouble in the future.
Mungu alijua ukimwoa kutakuwa na shida mbele.
God knew that when you marry her, you'll have big trouble.
Kwa hiyo Mungu akamweka mtu
So God